Katika kipindi cha jamii yetu hii leo tumepata wasaa mzuri wa kutembelea kiwanda cha uchakataji wa asali mbichi kilichopo Mlandizi. Kuchakata asali ni mchakato wa kuandaa asali iliyovunwa kutoka kwenye mizinga ili iwe tayari kwa matumizi mbalimbali.
Kwa majina naitwa Hamisi Saidi Samade, ni katibu wa kikundi cha UWATI. UWATI manake ni Umoja wa Wajasiriamali Tambukareli Itigi. Safari yetu haikuwa nyepesi, safari yetu ilikuwa ngumu. Tulianza na mizinga ya kienyeji ile ambayo ya magome ya miti, lakini na mingine ya mapango kwenye shughuli zetu za ufugaji wa nyuki. Katika uzalishaji tumekuwa tukijibana sana. Tunapozalisha asali tunanunua mizinga kidogo kidogo ya kisasa. Tunazalisha asali tunanunua mizinga kidogo kidogo ya kisasa. Tumefanikiwa kushika mkono na UNDP kupitia mradi wa EIF kupambana na ujangili na utunzaji wa mazingira. Wao watusaidia mizinga, vifaa vya kulimia, ndoo na brashi na vitu kwa ujumla ambavyo vinahusiana na ufugaji wa nyuki, uvunaji.
Asali iliyotoka kukamuliwa ili kutoa nta, chembechembe za nyuki na uchafu mwingine mdogo, hii husaidia kuboresha muonekano na ubora wake.
Tunapoenda kwenye uvunaji, tukivuna yale masega ya asali tunayapaki vizuri kwenye ndoo na tunakuja hapa kwa ajili ya kuchuja. Tofauti na zamani tulikuwa tunachuja kienyeji. Unaweza ukachukua pipa, alafu ukachukua neti ukaifunga juu ya pipa, alafu ukawa unamwagia tu yale masega unayaponda ponda unamwagia. Asali zetu zikienda nje ya nchi, kwa watu wale watu wameendelea, wana vipimo vya hali ya juu. Wanapoipima inagundulika ina sumu ya mbu. Sasa unajiuliza imepatikanaje? Kumbe ile neti ambayo inatumika kuchujia ndio ambayo inasababisha asali inakuwa na sumu. Mzigo ukishafika hapo, tumejipanga. Kuna hatua ya kwanza ya ukaguzi. Tunakagua mzigo, ubora wa mzigo. Baada ya kukagua mzigo, tunapima uzito, lakini tunapima wingi wa maji, sababu kuna vipimo pia. Kwa hiyo baada ya kuridhika kwamba mzigo huu uko vizuri, ndio tunauingiza ndani kuanza kuchakata. Dhumuni la kupima mzigo ni kuwa na bidhaa bora na kupima pia, ili mteja asije akaona kwamba labda kuna jambo amefanyiwa labda upungufu. Ndio maana tunapima mpaka na uzito, ingawa unapoichuja haitatoka na uzito ule ule, kwa sababu kama unaichuja inatoa uchafu, maana ule uchafu utapunguza uzito kidogo.
Asali safi inahifadhiwa kwenye vyombo safi vilivyoandaliwa kama vile chupa, na hapa anaelezea vizuri.
Ikishachujwa kama ni ya makapi inaenda kukamuliwa, ikishakamuliwa inaenda kuchujwa, ikishachujwa tunaenda kupaki. Sasa inategemeana mteja anataka vipi. Mteja mwingine anaweza akasema bwana, mimi nikishachuja niwekee kwenye vyombo, kwenye ndoo, labda kwenye madumu, halafu naenda kuuza hivi hivi kama zilivyo. Mwingine anaweza akasema bwana, mimi nataka ikishachujwa niipaki labda kilo moja moja. Tunayo mashine pale, mizani ya kupimia ambayo unaiseti kama ni kilo moja au kilo moja na nusu, unaiseti, unaanza kuchuja, unajaza asali kwa uzito ambao umeukadiria.
Njia za asili za kuchakata asali ndizo hutumiwa na wafugaji wengi wa nyuki. Je, wamejipanga vipi kufikisha elimu kwa wafugaji wa nyuki ili kupata asali kwa wingi na yenye ubora pamoja na kupata masoko mazuri?
Tunahitaji kutoa elimu sana ili kuweka bidhaa zetu ziwe bora. Maana yake tuwe na elimu itembee kwa wafugaji wengi. Kwa nini? Kwa sababu watakapokuja watachuja asali kwenye viwango vinavyotakiwa kuliko huko kijijini ambako wanachuja kwa viwango ambavyo si rasmi, ambavyo havikizi hata kwenye biashara. Hizi mashine za msaada mkubwa, na si kwetu tu, kwa wafugaji wa nyuki wote. Tunatoa wito kwa wafugaji wa nyuki wote, kwa maana ya kwamba sisi tumetangulia, lakini tumetangulia kwa manufaa pia ya wenzetu. Ndio maana tunasema tutoe elimu tupate fedha za kutembelea wafugaji, tuwape elimu kwamba tuna kiwanda cha kuchakata asali, walete bidhaa zao pia tuwachakatie kwa bei rafiki kabisa ambayo inaweza mkulima yote anaweza kaimudu. Asali haijawahi kubaki isipokuwa tu bei yake ndio sio rafiki, kwa sababu wanaokuja kununua kule vijijini ni watu wanaotoka nchi jirani, wanakuja wanapanga bei wao, wanataka kununua kwa bei fulani. Lakini sisi kwa sababu tumeshakuwa na kiwanda, tutaendelea kuongea na taasisi mbalimbali kwa ajili ya kutafuta masoko ya uhakika zaidi ndani na nje ya nchi kwa bei nzuri.
Hata hivyo, uchakataji wa asali ni kama shughuli mbalimbali ambazo ndani yake hazikosi changamoto, kama ambavyo hapa anaeleza changamoto wanazokutana nazo pindi wanapokuwa katika shughuli ya uchakataji wa asali.
Changamoto tunayokutana nayo, ziko changamoto nyingi, lakini tukianzia porini, hatuna mapori ya uhakika kwa ajili ya ufugaji wa nyuki, na tumekuwa tukiomba serikali itusaidie walau kwenye zile buffer zone za hifadhi ya taifa ambazo zimetengwa kama Rungwa, Muhesi, Kizigo, ili tuweze kuweka mizinga pembezoni. Kwa kuweka hivyo pembezoni itatusaidia kwanza kupata mazao bora, lakini pili itatusaidia kuwazuia hata wanyama waharibifu kutoka kwenye hifadhi kuja kwenye makazi ya watu, kwa sababu haya maeneo mengine ambayo ni ya serikali za vijiji ni maeneo ambayo yametengwa kama hifadhi, lakini shughuli za kijamii zinaendelea kwa kasi. Wapo wanaokata mkaa humo humo, wapo wanaokata miti ya kujengea humo humo, wapo wanaochunga mifugo yao humo humo, wapo wanaokata kuni humo humo. Kwa hiyo inakuwa kama vurugu, nyuki hawataki bugudha. Nitoe wito kwa wafugaji wa nyuki ndani ya halmashauri wetu na nje ya halmashauri yetu na wilaya yetu kwa ujumla, hata nje ya mkoa. Hizi mashine sisi tumepata si kwa ajili yetu peke yetu. Tunawakaribisha wafugaji wote kuanzia Rungwa mpaka hapa Itigi, lakini kuanzia Tabora pia waje wafanye kazi na sisi. Sisi bahati nzuri tuko njia panda na tupo kama kilomita 2 kutoka roundabout ya hapa Itigi mjini, ukiacha ile ya Mizani, kama kilomita 1 kutoka roundabout kufika kiwandani. Kiwanda kipo njia ya kwenda Sanjalanda au Singida, barabara kuu kwenda Singida, kama kilomita 1 mkono wa kushoto kuna barabara inaingia kiwandani. Kutoka kiwandani hadi barabara kubwa ni kama mita 100. Ndipo kiwanda kilipo. Lakini kwa sababu mtu anaweza akaja mgeni, tunatoa mawasiliano yetu. Namba zetu za simu ni 0756 71 2003. Narudia tena 0756 71 2003. Ukiandika vizuri hizo namba, ukitupigia muda wote tunakupokea, tunakufanyia kazi yako, tunakukabidhi mali yako ikiwa safi, unaenda kuendelea kufanya biashara. Kwa hiyo nitoe wito kwa watu mbalimbali wanaojishughulisha na ufugaji wa nyuki, walete mazao yao. Njoo na asali yako, usiichuje. We chambua asali iliyokomaa huko kwenye mzinga, paki kwenye ndoo, toa nyuki, njoo leta. Ukishaleta hapa tunakamua. Baada ya kukamua tunakuchujia. Tukishakuchujia, ukitaka tukupaki, tupaki, tunapaki kabisa.
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.